Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kunitazama, langu jina naitwa Benjamin Mahega, wengine wananifahamu Tunaangaza Pasipo Angazika, kwenye chaneli yangu ambayo mara nyingi sana inatumika kuposti ujumbe wa Mungu, mafundisho, mahubiri na masomo mbalimbali ya neno la Mungu. Hivyo namshukuru sana Mungu kupitia wewe kwa kuwa pamoja nami kwa muda mrefu sasa. Tunaelekea tangu nilipoanza kufahamika kwenye mitandao 2022 hadi leo. Naamini kuna watu ambao tulianza nao kule mpaka leo tupo sambamba, tunaendelea. Kwa kweli ni neema tu ya Mungu. Wengine walianza lakini hawakuweza kufika, waliishia njiani, na sio kwamba wengine labda hawapo duniani, wapo duniani, lakini walikutana na migogoro hapo katikati ya kishetani, hivyo ule upepo uliwameza, injili ikaishia njiani. Lakini mimi mpaka leo kwa kweli namtukuza Mungu. Vikwazo vipo vya kutosha, changamoto zipo za kutosha, kila aina ya mapito kwenye huduma tunayo. Tuna changamoto kubwa sana sisi ambao tumejitoa mwanga kwa ajili ya watu wengine kuhubiri injili ile ya kweli, kuhubiri injili ile ambayo wengine wamekataa kuihubiri, lakini wengine tumejitoa tuweze kuihubiri hiyo injili ambayo kwa kweli ina vita ndani yake kubwa sana. Usiposimama imara, usipokaa kwenye maombi, usipokuwa na Roho Mtakatifu, basi kuvuka ni ngumu sana. Hivyo ukituona leo tupo tunaendelea, neema tu ya Mungu imetubeba. Sasa leo niko hapa kwa unyenyekevu mkubwa sana, natamani tuweze kushiriki pamoja baraka hizi, baraka za Mungu. Najua umebarikiwa sana na kile ambacho Mungu anaendelea kukiachilia kwenye maisha yangu, lakini pia Mungu naye ameamua nije mbele yako kwa wakati huu, angalau tuweze kushiriki baraka hizi wote kwa pamoja. Tarehe 26 ya mwezi wa 9 itakuwa siku ya Jumamosi mwishoni mwa mwezi, yani wiki ya mwisho ya mwezi wa 9. Kuna jambo ambalo linaenda kutokea kwenye maisha yangu, ni jambo la kufunga pingu ya maisha, yaani tunazungumzia habari ya ndoa. Tarehe 26 ya mwezi wa 9 itakuwa ni siku ya ndoa yangu ambayo Mungu ameamua wakati sasa umefika wa kuweza kuwa na mtu ambaye angalau mtasaidiana katika habari ya huduma. Maana yake kwenye familia ya Tunaangaza Pasipoangazika, basi Mungu ameamua sasa kuruhusu aongezeke mwanafamilia mwingine. Sasa shughuli hii au ndoa hii inahitaji gharama sana na ina mambo mengi, inahitaji gharama kubwa, inahitaji watu waweze kusimama ili kuweza kufanikisha jambo hili, na watu wenyewe ni wewe ambaye unanisikiliza, ambaye unanifuatilia kwa muda huu. Ni mchango wa kufanikisha jambo hili. Hivyo niko mbele zako kukuomba kwa chochote kile ambacho Mungu atakujalia, basi ninakuomba tuweze kufanikisha jambo hili. Maana nimeamua kuja mbele yako tuweze kushiriki baraka hizi wote kwa pamoja. Kwa chochote ulichonacho kwa Mungu ni kikubwa sana, na kwa sababu ni jambo la Mungu, kile ambacho utakitoa kwa ajili ya jambo hili, basi Mungu ataenda kufungua milango, utapata zaidi ya kile ambacho umekitoa kwa ajili ya jambo hili. Ni jambo la Mungu, ni jambo la ndoa, ni jambo la Mungu. Hivyo ninakuomba tushiriki baraka hizi kwa chochote kile ambacho Mungu ataweza kukujalia, basi unaweza ukakituma kwenye namba yangu hiyo ambayo unaiona hapo chini. Unaweza ukatuma mchango wako pia ukaniambia wewe uko wapi, basi hata ninapoingia kwenye maombi niweze kukuombea pia niweze kuomba kwa ajili ya kile ambacho umekitoa. Hivyo utakapotuma unaniambie pia na jina lako, napoingia kwenye maombi basi niweze kukuombea. Chochote kile ambacho Mungu atakujalia ni kikubwa sana, na jambo hili kama tunavyoelewa inahitaji sapoti ya watu, inahitaji gharama, hivyo mchango wako ni mkubwa sana kwenye jambo hili. Wengine waweza wakasema huyu anataka kututapeli, huyu sija. Hapana, nitaweka namba ya mchungaji hapo ambaye ni mchungaji wangu, ambaye pia ukitaka kwa maelezo zaidi basi unaweza ukampigia simu, atakueleza, atakupa pia maelezo zaidi na zaidi. Hivyo mimi sina mengi sana ya kuzungumza, ila tu ombi langu, chochote ambacho Mungu atakujalia basi hicho hicho kitakuwa kina utukufu mkubwa sana mbele za Mungu. Ndoa yangu itafanyika tarehe 26 ya mwezi wa 9. Pia tunakukaribisha, karibu wewe ambaye upo karibu, ndoa itafanyikia Dar es Salaam. Wewe ambaye upo karibu, maeneo haya tulionayo ni maeneo ya stendi ya Magufuli hii ya Mbezi hapa, Mbezi ya Magufuli. Hivyo kama upo karibu, basi tupeana maelezo zaidi, tuje tusherekee wote kwa pamoja kwenye jambo hili lenye utukufu. Mungu akubariki sana sana sana. Mungu akulinde sana sana. Amen.